Kuumia naumia, lakini sio kivile, sababu nilishasema kuna vitu ambavyo vinauma zaidi ya mpira. Yeah.
Okay, wimbo unaoimbwa hapa ni Wamtake Selemani Matola. Wimbo unaoimbwa hapa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaungana na huo wimbo kuimba
kwamba kocha aondoke.
Matola.
Sasa nani anamfukuza Matola?
Uongozi.
Haya, sasa unajua bwana, hivi vitu ni simple. Sisi tunasema acha inyeshe tuone panapovuja.
Uhakika.
Tutapata tu majibu.
Dada Kidigo umeongea ukweli.
Shida ni makocha au shida ni wao? Sijui unanielewa? Yaani mimi kuna vitu vinatokea huwa naona kwa wakati ni vizuri kutokea, kwa sababu ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi Simba Sports imefukuza makocha takribani 9. Si ndio? Makocha takribani Na wanasema Matola anaenda kuondoka, si ndio?
9.
Wanasema watamfukuza. Sasa mbona ni sawa, ni kawaida tu. Ifikie mahali wamfukuze mwalimu yoyote, yani timu icheze bila kocha, kwa sababu ya sasa unafikiri unafanyaje?
Inachezaje timu bila kocha? Kanuni za wapi hizo?
Sababu kaka, umefukuza makocha 9. Timu bado ni ile ile. Unashindwa kujua kwamba tatizo sio kocha, tatizo ni wewe.
Ujiongezi au timu
Yaani wewe uelewi kwamba wewe ndio shida. Yaani unajua bwana, viongozi wa Simba wanahisi kama wanaongoza mbuzi. Mamangu mwanamke anakuambia viongozi wa Simba wanahisi kama wanaongoza mbuzi. Wanahisi kama wanaongoza watu fulani hivi ambao hawajielewi. Wanahisi wanaongoza kama watu fulani. Bro, hii ni new generation. Mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Watu wanauona, sijui umenielewa? Ifike mahali wao wenyewe. Kaka, mbona kama unanichobea mwanangu? Unanichobea bwana, unanibambia. Rudi nyuma kidogo. Umenisogelea sana ndugu yangu. Nani agana na mimi? Usinichobee. Sasa hizi mic shuka chini kaka. Shuka chini kidogo wewe.
Au hapa.
Unataka nipaliwe. Kwa hiyo mimi cha kuambia ni kwamba wanachokifanya viongozi wa Simba ni wanatwanga maji kwenye kinu. Alafu ukweli una kawaida ya kujificha, ila ukitoka unakuwa ni kitu hatari sana. Wanachokifanya wao ni sawa sawa unaenda kujificha kwenye matuta ya matembele. Yaani unahisi watu hawakuoni, kitu ambacho ni uongo. Ifikie mahali wao ndio wajitathmini. Sasa utafukuza makocha wangapi? Tukipiga mahesabu utafukuza makocha. Bwana hao hawatoki kwenye vyeo vyao. Bro, miongoni mwa sifa ya kiongozi bora pia ni kwenye kujiuzuru. Sisi tulishaongea sana, wengine mpaka tukaambiwa hakuna kuja uwanjani, tukapewa mipaka ya uwanjani, lakini hatutaacha kuongea kwa sababu sisi kama mashabiki ni haki yetu kuongea.